Mashariki mwa Hamas ambapo ukisikia vita imekolea mpaka sasa hivi, na hizi bwana ni chokochoko kutokea Palestina, ambapo Urusi na Palestina sasa hivi wapo katika mgogoro wa kiardhi na wapo pia katika mgogoro wa swala zima ambalo baada ya lile tukio ambalo liweza kufanyika baada ya kiongozi wao kuweza kuuliwa. Na hapa nikizungumzia kwa Urusi, wao kama wao sasa hivi wameingia katika mgogoro mzito ambapo wanaona kabisa ni wakati sahihi wa kuweza kutumia fursa ya kuiangamiza Palestina. Sasa katika jambo ambalo limejaribu pia kutiliwa maneno hata kwa baadhi ya viongozi kutokea katika Umoja wa Mataifa wakijaribu kuwatuliza, ila ni kwamba kama wanavyoona vita ya Masai na Mang'ati, kuna vita ambazo hazijawahi kuingiliwa. Basi nikufahamishe, basi vita nyingine ambayo huwa haitakiwi kuingiliwa ni kati ya vita ya Palestina na Urusi, ama pia wakaja wakasikia pia kuna vita kati ya Palestina na Israel. Basi hizo ni kama dabi unavyoziona kati ya klabu ya Yanga na Simba. Basi ukisikia Yanga na Simba, ukisikia Israel na Palestina hutakiwi kuingilia, ama ukasikia Israel na Urusi, basi hutakiwi kuingilia. Ni masuala ambayo yamekuwa yakiendelea sana baina ya nchi zao, ni katika masuala ya kiuchumi na swala zima la migogoro ya kiardhi ambayo imekuwa ikifanya nchi hizi ziweze kuingia katika mgogoro wa kufanya vita na kuanza kuleteana pia uchochezi wa kuingia katika masuala ambayo bila shaka amekuwa akienda ndivyo sivyo, na pia sheria na haki za kibinadamu. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila hii ni Hatuboy Media.